Wanaendaga hizo meetings wakisema baba huyu hawezi.
Mm.
Alafu baadaye unapata tunaanguka, kiti inaenda pande ile kwa sababu mambo ya Azimio. I'm sorry to say this, but wacha tuseme ukweli because nyumba ni moja, nyumba ni ODM.
Correct.
Let's talk about ODM. Kila mtu aongee mambo ya ODM. Na the moment tutakuwa kitu kimoja, I'm telling you guys, tutakula matunda. Juu hii matunda ni yetu. Hao wacha waongee. I don't want to mention names. But just sit, ask yourself, ni nani tutaweka apate hii kiti? Because the moment power iko kwa nyumba yenu, wasee naambia power ni tamu kwa kwenu.
Tamu.
Power ni tamu.
Power ni tamu ikuwa kwenu.
Mm.
Hata saa zile unasikiaga jirani amepika, ukienda pale kwa jirani utaenda kila siku, si ndio?
Kweli.
Tunaona saa hizi hatuwezi enda ile nyumba zingine kwa sababu ni sisi tunaumia.
Mm.
And let no one quote me. Mimi naongea kama mwanachama wa ODM.
Yes.
Juu hii ndio nyumba yetu. Because bila ODM hatuko mahali.
Mm.
Na baba ndio baba. Sitaongea mingi, nina machungu, but nikiona Ogati yuko hapa, Kwere yuko hapa, kila viongozi wetu wako hapa, ninafurahi.
Bwana uondo.
Mimi kitu moja naweza wajiomba, tafadhali viongozi, tuweke watu wetu pamoja.
Mm.
Juu hata watoto tazaa, mwingine ako pale, mwingine ako pale, si wote ni watoto wako.
Eh.
Vuta tu, vuta tu. Kama alishaenda ameenda pale, akikuja pale na hiyo. Uongozi ni tamu, uongozi pia ina kazi. Being a leader is not easy. Sometimes even us being a chair, ama hiyo jina niko nayo SG. Masimu mingi unapata, lakini saa hizo hauna uwezo. Lakini kuna vile utafanya networking zako, kama unaweza unapigia gari, kama unaweza utapigia nani ball, umwambie nyewe niko na mtoto fulani amefukuzwa shule, unajua mtu fulani kama tunaweza peleka, si ndio? That is leadership. But ni uchungu sana kama watoto wetu wanasambaratika because mwenye amechukua leadership ako very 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 nini selfish na leadership yake. Kukuwa leader, my youth man, I was a youth by the way. Hii kazi si rahisi, ni kujitolea. Usipige youth mwenzako. Ukisikia youth mwingine anasimama, simama na yeye. Hiyo ndio uongozi. Na vile ninakuelezea, baba amepitia mambo mengi.
Sana.
Hata ile mambo amepitia ni mengi. Wacheni tufanye kazi ikuwe rahisi, tushikamane, tufanye kazi pamoja. But first of all, nyumba yetu ya ODM, tuweke ODM pamoja, because mwingine amesimama pande ile, akiona ODM wako pamoja anasema nani anapiga. Hakuna mtu tunapiga, tunapiga mtu kweli? Sisi tunatengeneza mambo ya nyumba yetu. It's about our house. Let's put our house together as ODM. Next time you guys will call me, tutakoroga, tutachapana, wenye wamekuja, kuja tu polepole. Usidharau viongozi, usidharau mheshimiwa, usi blackmail
Sasa funga. Time.
mheshimiwa yoyote. Kwa hayo machache, leo ni siku ya birthday ya baba, hatuna mengi.
Good girl.
Asanteni sana.
Yawa.
Mimi naitwa Wycliffe Okello Mitema kwa jina ya M-Pesa.
Hakuna stima hapa.
Wycliffe Okello Mitema. Ingine ni ya Hotspot chairman.
Tena ya nini?
Mimi nataka kuongelea list sana sana kwa wale waheshimiwa tuko nao.
Hiyo majani.
Last time tulikimbia sana, sikuona wengine, lakini nawaomba kama ni harmonization, watu wakae chini waongee, ule amekufa ama ule hataki seat ndiye atolewe. Mtu asikuwe ati ya kusupport unaamua unamtoa kwa list na yeye ni mtu wa ODM. Ilitusumbua sana last time. Kwa hivyo nawaomba saa hii ile list imepelekwa huko, muende huko mrarue, ndio tusikae na ile mbio ya last time. Nawaomba saa hii nasikia watu wa Jubilee wameshaandika list yao, wamejipanga kama watu wa ODM wamepeleka, lakini naomba waheshimiwa wale wako hapa tuweke chini, tupangane, tutoe.
Wale hawako, tuweke wale wako, wale wanaweza. Kwa hayo machache, asanteni.
ODM.
Watu walienda, watu waliitwa Christmas.
Mimi niko hapa kwa majina kamili naitwa Fred Ochieng ya mtandao ni season 2.
Haukupata message? Hii yangu nilitumiwa.
Nimepewa dakika moja, nataka kushukuru wale viongozi wamefanya hii mkutano iko hapa. Tunataka kukata keki ya baba, hiyo ndio shughuli imetuleta hapa. Mayouth tushikane tukue kitu moja, ikuwe tunaongea one voice. Na voice yetu is ODM ndio business yetu. Hiyo ndio shughuli imetuleta hapa. Hizo zingine tutapangana huko mbele.
Kweli kweli,
Tushikane tutafute hii keki.
hapo.
Time.
Wacha iishe jamani.
Bwana.
Thank you so much. Sitaongea mingi. All has been said. Na mimi nasema hivi, leo ni keki ya baba. Hiyo ndio kitu tumetuleta hapa. On top of that, nitasema hivi. ODM iko na structure na structure lazima itafuatwa.
Yes.
Tuelewane tu kweli, wengine walienda, tunaambiwa wamerudi, lakini hiyo structure lazima itafuatwa. Ni lazima itafuatwa. Ni lazima itafuatwa.
Wengine walirudi.
Kwa hayo yote, viongozi wote wamekaa hapa na washukuru wote.
Mtu asikasirike.
Amen.
Wanajua problem yetu. As in mimi nitaongea kama mimi Odhis. Problem yangu ilikuwa moja. Ha viongozi wote niliwapenda sana. Odhis nilikampenia, Njonji nilikufa naye mpaka dakika ya mwisho. Shida ilikuwa ni zoning. Mimi mtu alipewa hiyo zoning whatever, sikumpenda. Na niliambia Odhis hapa, niliambia Mheshimiwa
Hapo umesema ukweli. Sikumpenda, hata mimi sikumpenda.
siku.